Ni OCS bila alivyoona wakina Fredi alistuka nikambe ameangusha vijolojolo hapa, hakuamini. Hii yote kumhamishia Dev Malamu, alikuwa kuna mpango wa kuwa kule atakuwa kule yuko peke yake, aende ateseke, wakimuitisha hata mtu wa kumsaidia, yaani vile watu wanaenda kukusaidia wakuangalie, wakutetee, kama ni bond wakulipie, awe amekosa huyo mtu kabisa, manake atakosa. Wajua ukiwa yeye Dev hajakomalia Lamu, hatajua mtu wa kumsaidia kule ama nini na nini. Ndio maana alimpeleka kule, yani ili wampoteze kabisa, ili ateseke kabisa, manake alikuwa humiliated kuona Dev alimchapa kwa kamera, alimfanyia, alimdhalilisha, ndio akawa anasema na mimi nitakulipizia, na mimi nitakulipizia. Hakuna cha kusema ati wao watu walikufa Malindi, wale walikufa Malindi ni region moja, so ndio maana nilimleta huku. Hata watu wake huwezi mpigia simu, unapigia babake simu, tutajuaje? We mwenyewe huko unataka kumpa nafasi hata ya kuongea, ndio ulipeana hata simu wewe OCS wewe. Wangu wangapi? I hope mmeamka salama salama. Aya, tushukuru Mungu, mengine tumwachie jamani. Aya, wangapi ambao wanakumbuka nini? Wangapi ambao wanakumbuka ile siku ya nani ya Shampe akisema kuwa Elvis unajifanya wewe mtume hapa, nitakuonesha, nitakuonesha. Jana muone Elvis akilia akisema aombewe, aombewe. Manake hao watoto wamefanya nani J maneno jana. Hao watoto wamefanya J maneno jamani. We afadhali hivyo alikuwa yuomba maombi jamani, manake hii si kawaida. Si kawaida kabisa. Hata Tycoon mwenye tulijua kitambo hakuwa hivi. Hii si kawaida. Na hata tuliona vile Dennis alikuwa, unajua hao watu jana ilikuwa kwa pia wamsanitize nani? Wasanitize OCS. Lakini vile alikuwa ni kama hiyo mtetea tetea hivi, ikawa pia huyo ako na nguvu ya kuchukua simu akipiga akijifanya yapigia daktari, kumbe anapigia wenzake. Kumbe anapigia wenzake. Alafu kuna wakati nilisikia watu wakisema kuwa huyu nini anaitwa nani huyu? Huyu wasingejifanya wanamjua huyo msichana, wasingejifanya wanamjua huyo msichana, but hawa watu wana watch. So kama walikuwa wao wanajua vile walikuwa wamepanga, wanajua vile msichana atakuwa safe. Na nashukuru kuona wameshughulikia na hiyo mambo ya huyo msichana kuwa safe, manake wangemwacha hivyo haingekuwa vizuri sana, haingekuwa vizuri kabisa. Sasa bado tu wale walikuwa kwa wana watch, na vile walikuwa kwa wana watch hivyo hivyo ndio ingekuwa vibaya zaidi. Manake huyu wangejifanya hawamjui na huyu abaki na huyu, ama msichana aondoke aende na hawajamshughulikia mambo yake, ingeleta shida baadaye. Tunashukuru kwa hayo yote. Na watu wangu niliwaambia nini? Niliwaambia Dev hawajamfanya lolote ile ya kusema ati oh amefungwa. Na hii story ya yeye kusema ati Dev aliua watu Malindi, na Malindi na Lamu ni the same region, hiyo vile alikuwa akisema hivyo ni kujitetea tu. Yeye alitaka ampeleke Dev kule, ndio kwanza hata yeye mwenyewe alisema kwa simu alimtafutia lawyer. Utakuwaje mtu ambaye yokutesa wewe tena akakutafutia lawyer? Na walilazimisha Dev kukubali makosa ambaye hakufanya. Walimlazimisha kila kitu, walimlazimisha pale, akamwambia vile lawyer atakwambia wewe ukubali hivyo, walimlazimisha kukubali urongo. Alimwekelelea makosa, akamwekelelea makosa. Hata ile siku tulisikia kwa vile alikuwa kuongea na huyo bibi yake, alisema nini? Nilikuwa nimemwekelea makosa huyu, nimemwekea makosa. Haya, kitu kingine ambayo ilijua nijue kuwa Devu hajafungwa ilikuwa ni wale alianza kuongelesha huyu msichana akamwambia, si waona mimi nina kazi nyingi ya kufanya, lakini sijaenda kufanya, ilikuwa niende kotini, niko na kesi inafuatilia kule, sijaenda kwa sababu yako, kwa sababu sijalala usiku, niko na kuwaza wewe. Haya, hiyo ndio nikajua hapa, hiyo yote itakuwa kotini ya Dev, manake hiyo ndio kesi ambayo inamsumbua. Wajua kuna watu wengine ukiwa kwa mikono yako ni kama unawatesa, unakosa na wewe mwenyewe amani. Hakuna vile wamekuwa na Dev, hakuna vile OCS atakuwa na amani akiwa na yeye. Iko kama tu vile pia Freddy alikuwa ameshika nani Bravo, hakukuwa na amani. Maana utakuwa na amani vipi wakati unajua huyu mtu nikienda mara nipate wamemhamisha, huyu nikienda mara nipate ampelekwa kotini, huyu mtu nikienda nipate ametolewa hapo hayuko. Unakuwa sasa hauna amani. Pia unafikiria vile wewe unaweza taka kufanya huyo mtu, lakini hauwezi fanya.
Ukifikiria nimmalizane na huyu mtu nimmalize, unakuta hauwezi kwa sababu watu wote wanajua ni wewe uko naye. Vile vile tu Freddy alikuwa kwa yakosa amani, ndio vile vile pia huyu naye yakosa amani akiwa na Dave. Na haya maombi watu wanaomba tena, hata shukran sana kwa maombi jamani, manake kule nako pia wale waganga nao wamfanya meeting zao, wanapiga vita, ndio unaona Bravo. Kumbukeni ile siku alisema nini hapo juzi juzi? Bravo alisema nini? Alisema nitawaroga, mtakosana nyinyi wenyewe kwa wenyewe, mtakosana wenyewe kwa wenyewe, eh? Mtu mmeona vile watu walikuwa, yani ni kama Elvis aelewani na Tycoon, unaangalia ni kama Freddy aelewani na nani, watu wote hapa hawaelewani na vile nani huyu anafanya IPOA vile alikuwa yafanya Dennis, unaona? Sasa hiyo ilikuwa ni hiyo spirit wametuma, na spirit nyingi wametuma hawa watu. Walianza kutuma spirit of confusion, hawa waganga wakaanza kutuma spirit ya njaa, watu waanze kusikia njaa, watu wakilalamika, waanze kusikia njaa wakilalamika, ndio unakuta wale hata wanaoenda kwa mission unakuta wamewekewa vyakula. Tuliona wakina ndugu ya nani ya hawa wakina huyu David wa wakina Riaga aliletewa viazi karai kule akala, aliokota kwa bichi akala. Juzi wameenda kukabiliana na ule mganga aliyekuwa amewafunga wasiende Lamu, pia naye wakaanza kuoneshwa mapera yanaanguka chini ya kufresh nini nini, wameabwaga chini. Once tu umekula hivi una turn against, unakuwa sio, una divert attention yako, unakuwa ni kama uko side ya wale. Sasa hii vile Dennis amekuwa akifanya, kwa upande mwingine anamtetea Freddy asije akaingia kwa shida, yani yeye anafuata protocol sana sana sana, na wakati mwingine usisahau kama hasira ama kifua kinasaidiaka pakubwa baadaye. Hasira ama kifua kinasaidia baadaye. Maanake kuna watu wengine wanateka advantage ya upole wako, wanateka advantage ya msamaha wako, wanakuwa wanateka, lakini siku moja ukija kuwa mkali ama ukija kunini kuclaim what belongs to you, ndio watashangaa kwamba huyu mtu kumbe alikuwa hivi, kumbe alikuwa yani, kumbe ni mkali namna hii. Maanake hawajawahi kukuona hivyo. Ndio unaona hii spirit ilitumwa hivyo, hawa waendelee kufanya hivyo, lakini Davide lazima aletwe, lazima lazima lazima. Manake ingelikuweko tu, can you imagine, ingelikuweko tu IPOA hayuko hapo, maybe Freddy wa deal na yeye. Last time Dave alimwambia maneno akaongea, alimwambia sema confess, aliconfess yote. Imagine akiwa tu na Dave akaconfess yote ambaye alifanya, wale walioua, wale alifanya nini, vile alivyonunua kazi yake. Niambie hiyo rieng ingetumika hiyo jana pia, si ange confess na watu wakapata hata nini, wakapata pia mambo mengine ambayo wanaweza kutumia against yeye pia. Ni sawa, lakini haina shida. Tushukuru Mungu kwa yale yote ambayo yametendeka, yawe ni mazuri yawe mabaya. Mungu anatuambia tushukuru, na pia nashukuru sana kwa Jay. Jay anafundisha neno kidogo kidogo. Nashukuru sana maneno anayeyasema. Anasema kuhusu mambo na mahasira. Hiyo mambo na mahasira hata mimi huwa nasema kuna watu wanaweza kukujaribia sana ukiwa ndio umetoka kwa maombi hivi, mtu unayekutana naye wa mwanzo ndio anakujaribia na kuambia maneno ama kuna kitu tu mtu anakupiga kitukio moja hivi ambayo itakufanya kama hutakuwa sensitive, utajibiana naye ama utakasirika, utamfukuza malaika jamani. Lakini ukiwa tu unakuwa na roho na neema ya kuvumilia na kuunderstand. Hata Fred nani Jay aliongelelea hii kitu ya kuunderstand. Once ukiwa na hiyo, Mungu amekupa neema ya kuunderstand na neema ya uvumilivu, utakonka kila kitu. Utakuwa unaangalia vitu vingine hivyo unasema "Ni sawa tu," unaacha iende na kwenda, na ukiendelea na maombi mbele. Ni hayo tu watu wangu, kindly kama huja subscribe, kindly subscribe, comment pale, ehe, and then pia tusalimiane jamani, watu wangu, na muwe na siku njema. Mungu awalinde na wapenda sana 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 sana. Tuzidi kuomba, tuzidi kuomba, manake wachawi nao wameng'ang'ana kule, wanazao wanapiga ramli zao kule jamani, wanatambika matambiko yao kule, na sisi tuendelee kutuma moto, moto Holy Ghost fire izidi ku consume ile plans zao, ile maspirits zao wanatuma. Let's keep on praying and we are gonna conquer, we are gonna become the winners as usual. Mungu awabariki na wapenda sana.